Saidia jamii. Hivi leo nyinyi mnajua anachopitia Anjella? Mnajua anachokipitia Anjella? Inna lillahi, inna lillahi.
Kwa nini iwe hivyo?
Malipo ni hapa hapa duniani. Inawezekana ukawa we maskini, lakini usitumie umaskini wangu kama fimbo. Anjella anapitia wakati mgumu sana, mpaka mke wangu kuamua kusema naomba umsaidie na hiki hela, sio jambo dogo. Hivi mnajua akaunti yake ya Instagram imezuiwa? Hawezi kupost, hawezi kufanya nini. Unajua? Mnajua hicho? Mnajua digital platform zote na nyimbo zote sio haki yake Anjella. Mnajua hicho? Mnajua hicho? Yuko Basata ndo anamsaidia. Lakini hata kwa Basata huenda wakafeli kwa sababu hakusoma mkataba vizuri.
Ulisema mke wako anamkubali sana na yuko tayari kumsaidia. Vipi sasa hajaingilia kati?
Ndio. Sasa si hauwezi kuingilia kati kwenye jambo la sheria. Yaani sisi tunamchukua kumsaidia kuanza upya na kazi nyingine.
Kwenye kutafuta haki yake sasa hapo.
Sasa alisha saini mkataba.
Anjella anasema Harmonize kamwambia kwa sababu
Sio kwambia, amemwambia naomba uwe huru, msanii huru. Ila ukiwa na shida yoyote njoo nikusaidie, siwezi kukuacha. Ndio maana hataki kumuannounce.
Ni nani sasa ameterminate mkataba? Ni Harmonize mwenyewe au Anjella mwenyewe?
Hapana, sio Anjella, ni Harmonize. Haujafika mwisho. Ila yeye ameamua kumwacha kuwa huru. Lakini kumwacha kuwa huru, digital platform zote anataka kuendelea kuwa nazo wewe.
Chanzo ni nini? Maana wakati Harmonize anamchukua Anjella
Inavo unajua katika maisha, ngoja nikwambie. Ndio maana naambia wasanii, nilikuwa naongea na Inspector na Juma Nature. Angalieni watu wa kuwachagua kufanya nao kazi. Jamani, elimu ni kitu muhimu sana. Usije ukakubali kuongozwa na mtu ambaye hana ethics za management. Kuna watu wamekurupukia kazi pale. She, mpaka unaambiwa wewe ni manager, lazima uwe umepitia hata form 4 basi. Basi hata receipt hii. Nenda kasome hata stakabadhi yoyote upate ili uweze kusaidia.
Kwa maana hivyo Harmonize analipiza kile ambacho yeye alipitia kwenye management.
Ukisema nalipiza unakosea, hajui alitendalo. Ukisema nalipiza anakosea, anajua machungu aliyopitia. Sema anakifanya kitu ambacho hawezi, vyote ni hawezi. Anjella matibabu yake hayahitaji mdomo,
utendaji.
yanahitaji utendaji. Yaani mimi mwenyewe mke wangu anataka kumsaidia, lakini swala la matibabu kaniambia nisinyoshe mdomo, nisilizungumze. Matibabu ni implementation inataka. Yaani muite daktari achukue vipimo afanyiwe matibabu. Sio kusema nitampeleka, siwezi kuongea hicho kitu. Mke wangu kanikataza.
Okay. Ina maana Anjella hafurahii maisha Konde Gang.
Ushamwona Anjella na furaha? Nionyeshe mara mwisho lini muone Anjella na furaha. Inshallah biidhnillah, Mwenyezi Mungu anipe nguvu, anipe uhai.
Kuna siku nilimwona
Sasa Mwijaku, kwa nini umekuja kuyazungumza leo na usiyazungumze kipindi hicho ambacho pia ulikuwa na ukaribu sana na Harmonize? Umekuja kuyazungumza sasa hivi baada ya Anjella kutoka Konde Gang na wewe baada ya kukorofishana na Harmonize.
au hata kumshauri kwenye
Umekuja kuyazungumza. Kwa nini umekuja kuyazungumza leo?
Kwa sababu tayari mfumo umebadilika. Mimi nilikuwa napokea ushauri wangu pale. Mimi ndio nilikuwa nashauri kila kitu. Dodoso, concept note nilikuwa naandika mimi. Sasa ushauri wangu unapouandika unapokewa au mna mwingine akupokewi, ni kawaida, lakini unapobadilisha utaratibu, na mimi kwa sababu mimi ni msomi,
Hapo umeonyesha unafiki Mwijaku.
hujanielewa Sheikh. Unaweza ukaja leo tupo hotelini, meneja ni mtu mwingine, nimempigia simu, tumelipia venue, tumekuja. Kuna mwingine akija, meneja mwingine ananiambia mimi sipokee mambo ya simu, njoo hapa. Ni management ikibadilika.
baada ya Kajala kuwa.
Unauliza taarabu Pemba tena. By the way, kikubwa naomba nichukue nafasi hii kumpongeza Mwambino kwa alichokifanya jana, kuandaa Watanzania kuwapeleka Qatar. Mjinga yule ana ujinga wake, lakini kwenye hili kidogo anaanza kurudi kwa jamii. Kidogo anaanza kurudi kwa jamii, japo si sana.
Kwa hiyo unaona unarudi upande huo.
Siwezi kurudi pale mliko watoboa pua, we mpumbavu nini? Mimi niko Wasafi Bet, sipo kwa watoboa pua.
Si unamshukuru, umesema na ujinga wake, lakini
Mzungumzaji wa kwanza jana ni nani?
umesema
Mzungumzaji wa kwanza jana ni nani?
Mwijaku.
Kwa elimu.